Faisal umemwonaje?
Faisal nimemwona ila hana kitu. Azam wametumizia wachezaji wetu hapa Azam. Kila wachezaji tukikaba mpira wanavunja. Pacome hajacheza leo. Aziz Ki wamemdondosha. Yao yao wamemvunja mguu. Azam wanatutaka nini Azam? Kila mchezaji wanamvunja. Kila mchezaji anamvunja wao. Bwana sisi hatujacheza alafu.
Vipi kwa upande wa striker wenu Gede? Inaonekana mechi hizi ambazo zimechezwa hivi karibuni amekuwa kuonekana kama bado hajarecover sana kuwa kwenye performance ambayo inatakiwa. Wewe unamzungumziaje? Wanasema mmepigwa striker.
Hata kama tuipoteze pointi yetu, tupoteze makombe na tukubali ili tupoteze lile kombe letu. Hatukubali. Wananchi tunapambania kombe kwa ajili ya Yanga. Yanga Afrika. Azam wanatumizia wachezaji, kila mtu anatumizia. Kwa nini? Bwana sisi hatutaka kumuumiza yule Faisal. Faisal kama Yanga kaona Yanga ni wapumbavu. Sisi wananchi tuna hela, unaona? Ila sisi wananchi tuna timu bora na timu yetu ipo juu.
Bana fresh, mimi nikutakia wakati mwema.
Eh bwana, poa mzee.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Bana, game tunaizungumziaje?
Game tunazungumzia imekaa vizuri. Imekaa vizuri. Unajua watu wa Azam wakimfunga Yanga wanaona kama wamemfunga Man City. Watu wa Yanga, wachezaji wa Yanga wako bora sana. Sana. Ndio maana hata mashabiki wa Simba wanashangilia. Ni kwa sababu gani? Yanga hatafunga mechi ijayo. Mechi ijayo bado anaongoza ligi.
Unahisi Yanga walifeli wapi mpaka kuadhibiwa bao 2-1?
Hatujafeli, mpira ni mchezo wa makosa. Hatujafeli. Mpira ni mchezo wa makosa. Tumekosea, tumefungwa.
Timu ya kikosi cha Yanga kimeonekana kutetereka mara baada ya Pacome kutoka. Inamaanisha Yanga bila Pacome haiwezi kitu tena.
Hapana, Yanga bila Pacome inaweza chochote kile kinaweza kutokea, lakini Yanga bila Pacome inashinda.
Taswira hii sasa inabakia vipi kwa mashabiki wa Yanga pamoja na wachezaji kwenye msimamo wa ligi kuu?
Tunaongoza ligi. Taswira ni tunaongoza ligi. Yaani maana kuuliza swali hilo kwamba taswira iko vipi? Taswira tunaongoza ligi sisi.
Mmewapunguzia mzigo Simba. Sasa hauoni kwamba siku ambayo mtakutana na wao inaweza ikawa hatari zaidi?
Blaza, sisi Yanga hatuwezi kuianzia Simba kwanza. Sisi tunachowaza sisi ni kimataifa Mamelodi huko. Sisi hatuiwazii Simba hata kidogo. Yaani nyinyi ndio wachambuzi na waandishi wa habari ndio mnawazia Simba. Sisi Yanga hatuiwazii Simba. Tunawazia Mamelodi kwanza. Tunawazia Mamelodi, maisha mengine yaendelee. Tumepoteza mchezo ndo mpira ulivyo.
Kitu
Kwa hiyo kama mnawaza nyinyi kwamba Azam sijui na nini, sisi hata hatuna hata wasiwasi hata kidogo. Simba na miaka mingapi? Azam na miaka mingapi anajifunga?
Sikia, mimi sikia, ngoja bro.
Ndio maana wanashangilia ubingwa kwamba
Emu ngoja, tunampa ngapi pia refa?
Ngoja blaza kidogo.
Refa. Tunampa alama ngapi refa?
Refa achana naye, hiyo ni mchezo, ni binadamu kama binadamu wengine. Kitu cha msingi, unajua mashabiki wa mpira hizi Simba na Yanga wanakuwa kwamba wanaona hizi timu nyingine sio timu. Jamani, wewe ukishinda na timu yako huo unafurahi. Acha na sisi tumeshinda tufurahi, kwa nini mnatuzuia tusifurahi bana?
Aliyekuzuia nani?
Yaani naona watu wanaongea sana kuhusiana.
Aliyekuzuia nani?
Sikia bro, sikia.
Aliyekuzuia nani? Maswali sisi tunajibu maswali kutokana na waandishi wa habari mnatuuliza.
Sikia.
Waandishi wa habari mkituuliza maswali, sisi tunawajibu kama inavyotakiwa.
Sikia, nisikilize, nisikie nikwambie kitu.
Sasa unakataa nini?
Niliongea mimi kabla ya mechi, nilikuwa na utopolo pale nje, nikawaambia siku zote ukiona timu ndogo imeshinda, ujue imefunga timu kubwa.
Huna point ya kuongea. Wewe Azam timu ndogo, umekubali. Umekubali timu ndogo.
Sikiliza nikwambie, nisikilize pointi yangu.
Umekubali timu ndogo. Umekubali timu ndogo.
Nisikilize pointi yangu.
Umekubali timu ndogo. Kwani hujakubali?
Utopolo yeye alisema kwamba Azam na Yanga kwamba Azam ni ndogo, si ndio? Mimi nikamwambia pointi moja tu. Duniani kote ukisikia timu kubwa imefungwa, ujue imefungwa na timu ndogo. Lakini pia nilimwambia watu lazima muweke Mungu mbele. Tunaangalia hapa wakati Yanga wanaingia uwanjani kufanya tu warm up, watu wameingia moja kwa moja, lakini Azam sisi tumeingia, cha kwanza tukajikusanya, tukaomba Mungu, sawa, kutafuta pointi tatu.
Nani?
Bana, shukrani sana, shukrani.
Amerogwa. Amerogwa, wewe umerogwa.